Oya, kuna hii filamu kichaa yuko anatongoza hapa. Oya mazee, kichaa anamuonga pesa. Sikiliza mrembo, kamata shilingi 20,000 tu hii, nitakupa na ya kutolea. Kichaa anabembeleza penzi pale, anamwita mke wangu, mke wangu. Bidada wacha timke mbio. Huyu dada anaitwa Ijeoma. Sasa anaishi na rafiki yake huku anaitwa Anita. Anita anauliza nini rafiki yangu? Oya, kuna kichaa nimekutana naye ananiita mke. Anakuita mke? Eh? Ndio, ananiita eti mimi mke wake. Basi hapa Anita anacheka kishenzi akasema, huenda we ni mke wa kichaa, akana mtania pale. Huku mtaani washikaji wakasema, oya kichaa sasa hivi tukikutana naye tunaua. Sasa hawa wawili wakiwa zao hapa, nasikia kama kuna mtu anaimba. Sasa atakuwa nani anaimba nyimbo ya P Square hiyo? Eh? Oya, bidada ikabidi atoke nje maana nyimbo inaimbwa vizuri. Ile kuchungulia ni yule kichaa. Basi Ijeoma akawa ameipenda hii nyimbo maana imemkumbusha mbali. Asubuhi mapema hii akawa anaimba pale. Sasa akaja rafiki yake Anita akasema, mbona unaimba nyimbo kama ya kichaa jana? Akasema nimetokea kuipenda tu. Yani nimetokea kuilavu. Basi akasema huenda wewe ni mke wa kichaa kweli, usisahau matunda eh. Sasa leo anatoka kazini, amepitia hapa gengeni kununua nyanya na matunda. Yule kichaa akatokea nyuma. Kichaa akamwita akamlima busu, mke wangu, mke wangu. Oya, bidada alitekenya ndinga akakimbia mpaka nyumbani. Huko anafika tu akasema nimelambwa denda na kichaa. Unasema nini? Nasema hivi, yule kichaa amenipiga denda, yani hata matunda sijanunua. Aisee, alisikia kinyaa hapa. Anita akasema Ijeoma, kwa umepigwa denda? Akasema ndio. Hebu nenda kasafishe mdomo wako. Huku mtaani mshikaji inaonekana ana matatizo na mtu. Sasa huwezi amini, sijui alifanya tukio gani, akana fukuzwa hapo. Huku nako nje wakasikia kama kuna mtu anapigwa, akasema hebu tutoke. Ili wanatoka wanakutana na ule kichaa. Sasa wakasema huyu kichaa amefanya nini? Amemwibia huyu dada mkate, huyu dada ndo ameibiwa mkate na mshikaji anakula hapo. Wakasema inaonekana na njaa huyu, hebu tumuingize ndani tumpe msosi. Kweli bwana, mwamba akapakuliwa msosi wa kutosha na akaletewa maji. Inaonyesha kabisa hapa Anita ana roho mbaya, lakini Ijeoma akasema hebu tumsaidieni. Upande wa pili huku kuna mwamba anapigwa kofi vibaya mno. Sasa huyu mshikaji anaitwa Ima. Ima alipewa kazi ya kumlinda kichaa yule. Sasa huyu ndo mama yake na kichaa. Sasa unaambiwa kwamba huku kichaa akafukuzwa, kichaa hataki kuondoka. Bidada akasema mimi simtaki kichaa nyumbani kwangu. Huku nyumbani mama yake na kichaa akawa analalamika hapo, na huyu ni dadake na ule jamaa kichaa. Basi wote wakawa wanalalamika kwa sababu mshikaji ametoweka tu. Kumbe mwamba anatokea kwenye familia ya kishua kinoma. Sasa huku nako akawa na imba zake, mara Ijeoma ikabidi atoke nje. Akamuuliza, vipi naweza nikakusaidia? Nikakusaidia yani kwa kwenda kulala. Kichaa aelewi, ikabidi tu aelewe tu hivyo hivyo. Akamleta mpaka ndani huko. Akamwambia karibu, lakini mshikaji inaonekana na wasiwasi hivi. Tulia, wewe utalala hapo sawa. Sasa wakati namsemesha, kumbe mshikaji alisha uchapa muda mwingi yani, ameuchukua. Anafika huku anamchukulia tao mashuka. Bidada akasema naenda kumfukuza. Ili amefika tu hapa, oya, ndugu Huruma naye akampitia bidada. Akamwambia ni kwa leo tu, kesho mapema aondoke hapa sawa. Bidada akasema usijali ataondoka. Huku nako tunakutana na mjomba. Sasa huyu mjomba ni mjomba wake na yule kichaa. Yule kichaa bwana anaitwa Vincent. Sasa huyu mjomba wake na Vincent akasema tunaenda kumiliki kampuni sasa. Kuna siri nzito limejificha hapa kwa hili zee hili. Sasa hili zee linatoka nje linamkuta huyu jamaa likasema, we wanakulipa shilingi ngapi? Mwamba akasema haitakiwi kujua. Akamuuliza, he, Ima yuko wapi? Yuko safarini bado. Unamdanganya nani kama yuko safarini? Sasa hapa mama akamwambia inabidi tumtafute Vincent mara moja kwa sababu anatakiwa. Huku mshikaji Vincent mara bidada akawa amemtembelea hapa. Huwezi kuamini, bidada akawa anamletea msosi nini. Basi mshikaji anafunua anafurahia, akasema kaa hapa chini tu discuss. Basi baada ya kupiga msosi mshikaji anarudi zake mtaani, mara kuna hivi jamaa si vipendagi vikaanza kumpiga. Hasa tunaambiwa kwamba kichaa alikuwa anapigwa na mawe. Wakati anajitetea wauni wakaja akamtwanga akafikiri kichaa na makosa. Sasa Vanessa akawa anasema umeona sasa nilikwambia rafiki yangu. Oya, noma sana. Hapa napo huyu Mr. Kipala akasema mama, kuna sehemu nimemwona inatakiwa twende. Mama akasema sawa tutaenda wote. Huku nako mshikaji anaenda kuoga. Akasema maji ya baridi. Maji ya baridi wapi wewe, yale maji ya moto. Akaenda kuogeshwa. Wako njiani kumtafuta mshikaji, na upande wa pili huku tunamwona bidada ameamua kumchukua kumpeleka saluni akanyolewe nywele. Mama akamwona pale, lakini ghafla akamkosa. Anarudi nyumbani anatia huruma amemkosa. Mtoto wake akasema tutakuja kumpata. Huku mshikaji amenyolewa kipara nini, mshikaji amependeza kinoma, ndo huyu kichaa wetu. Basi unaambiwa siku zikawa zinakatika, mwamba anapendwa sana. Sasa leo hii akawa anaota ndoto mbaya kinoma. Wakati anakurupuka kurupuka hapa, mara akaanza kuparanganyua vitu.
Oya, alisambaratisha meza. Wanakuja huko, vipi kichaa kimekupanda? Ndio kichaa kichaa. Bidada ikabidi akimbie. Sasa huwezi kuamini, Anita anamwambia Ijeoma, umeona sasa nilikwambia, angalia matatizo aliyotuletea hapa. Muda huu sasa mshikaji amesepa, na hapa bidada akawa anamkumbuka mwamba, matukio ya nyuma, jinsi siku ya kwanza alivyomlima denda. Basi unaambiwa kwamba matukio yanajirudia rudia, alivyokuwa anamuonga pesa na mshikaji alivyomwambia anampenda. Basi wakati wanacheza, basi bidada ya matukio anamkumbusha na anamuumiza kinoma. Leo hii hapa basi tunaambiwa kwamba wazazi wameanza kumtafuta mshikaji. Sasa akauliza vipi, wanamtafuta nani? Akasema kuna mwamba mmoja anaitwa Vincent wanamtafuta. Wakina mama, wakina mama njoeni, mnamtafuta Vincent, twendeni kawaonesha aliko. Basi akawavuta mpaka huu ndani. Oya, mama akapewa story nzima inayohusiana na mtoto wake kwamba mtoto wako sasa hivi ni kichaa. Mama akasema aliniaga tu, lakini ghafla nasikia amepata ajali na rudi akili haziko sawa. Kwa ndo hivyo basi unaambiwa kwamba mshikaji yuko zake huko mtaani. Hasa akanafikiria hapa, mara anakuja anko wake akamwambia, he, kumbe bado ni kichaa. Hebu sikiliza, ibidi ufe kabisa na pesa zako zote naenda kuzilisi. Kumbe huyu ni anko wake na mshikaji, kwa hiyo ameamua kumfanyia hivyo mshikaji. Sasa leo mzee anakuja kumpa dili mshikaji hapa, ambaye nakupa pesa zaidi ya wale anaokupa, kamuue Vincent. Sasa upande wa pili huku bidada akanasema kumbe ni mtoto wa kishua. Aisee, sio mtoto tu wa kishua, kumbe yani ana kampuni kubwa na inayosemekana anko wake ndo anataka kumuua ili alisi ile kampuni. Basi hapa kana muombea tu kwa Mungu. Ijeoma akasema hebu tuende tukamtafute kwanza, kwa sababu sasa hivi ni usiku. Huku nako linjemba limefika limemkaba mshikaji linataka kumuua. Sasa mshikaji ana nguvu akamtwanga pale. Oya, ni okoe ikawa nyingi hapa. Unaambiwa kwamba mshikaji ana manguvu. Oya, sasa akaenda kuchukua jabali akamtwanga nalo kichwani. Oya, maskini ya Mungu, pale pale Vincent anapoteza maisha. Sasa jamaa anaamua kuchukua ushahidi pale, akaamua kumchukua video ili ampelekee bosi wake aliyemtuma kufanya mauaji, ambaye ndo anko wa mshikaji Vincent. Hawa nao wameingia mtaani wanamtafuta mshikaji. Sasa atakuwa yuko wapi? Mara anakutana na t-shirt yake. Oya, tuingie tuende kwenye mjengo. Maskini ya Mungu anafika kwenye mjengo anamkuta mshikaji alishakata moto hapa. Oya, tumbebe kama anahema hivi. Oya, walipiga kelele pale, mara kuna wasamaria wema wakaja wakambeba mpaka hospitalini. Baada ya siku chache kupita, unaambiwa kwamba hapa Ijeoma analia kishenzi kama ndugu yake vile. Anita akasema inatosha sasa na wewe, utakuwa kichaa. Basi unaambiwa akampigia huyu mama. Mama anakuja kumwona mtoto wake akasema nitakuja kumchukua mtoto wangu, ngojeni kwanza maana mambo hajakaa sawa. Siku nazo zikawa zinaenda, hapa tunakutana na Ijeoma akanamwambia mshikaji kwamba ukija kuamka uje uniambie unanipenda, yani nimetokea kukuelewa kishenzi, yani kweli mimi ni mke wako. Basi siku zikawa zinaenda, mshikaji akaamka, na hapa Ijeoma anamuonesha picha za duniani, anambia vipi, unapenda kuvaa suti kama hizi? Kiufupi mshikaji waga anatupiaga kinoma, lakini tu ndo uchizi umemsababisha anavaa nguo za ovyo. Basi wakati Ijeoma pale anamsemesha mwamba kuzungumza kitu, huku nako Njemba inafikisha ripoti watanisha muua muda mrefu, oh, unajua tamando zinazotuponza. Mzee akasema nionyeshe video, akaonyesha pale. Basi pesa zako nakutumia sasa hivi, sawa, wewe usijali, hujafika tu nyumbani na kutumia pesa. Haya, nashukuru sana kijana. Mdao mshikaji anaondoka, mwamba akatoa bastola akasema hii ndo zawadi yako. Oya, unaambiwa tamaa zinatuponza. Pesa ndogo mshikaji alikuwa analipwa kule kwa ule mama, lakini akamsaliti. Angalia kilichomkuta ni umauti tu. Huku mzee anauliza anasema, huyo mtoto wako mwenyewe yuko hapa, hajarudi tu. Sasa sikiliza, nenda kuchukua kampuni kwa sababu tayari najua hawezi kurudi mtoto wako. Mtoto wako sasa hivi amekufa. Mzee ana taarifa kwamba amekufa. Mama akasema sawa, tutaona. Mama anajua kabisa mtoto wake yuko hospitalini. Basi mtoto akawa ameruhusiwa hospitalini, na hapa yuko na Ijeoma anazungushwa zungushwa mitaa. Mwamba inaonekana azungumzi kitu chochote kwa sasa. Bidada anamrudisha nyumbani na anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, muda sio mrefu unaenda kupona. Ehe, zungumza neno lolote lile Vincent. Vincent akasema I miss you. Oya, alipiga kelele, alihisi kuchanganyikiwa. Vincent, umesemaje? Hebu rudia tena kuzungumza. Zungumza. Basi unaambiwa kwamba mama anaitwa hapa na anasema kwamba alizungumza, alisema I miss you. Alizungumza mara moja tu. Mama akasema mwanangu, inabidi turudi nyumbani tu kwa sababu hali imekuwa ngumu. Akawaomba hawa dada kwamba nashukuruni jamani, naombeni nirudi naye nyumbani. Basi unaambiwa kwamba hapa Ijeoma akakubali. Lakini hapa mtoto akanasema mama, nimekumisi sana. Dada na mtu akasema I say brother anaongea. Mama akasema ndio hivyo, hebu piga gari lije lituchukue. Huku sebleni unaambiwa kwamba Ijeoma na Anita anamkalisha chini anamwambia sikiliza, unaruhusu kweli aondoke? Ndio naruhusu, lakini moyo wangu unauma, nahisi kumpenda. Bidada akasema kweli unampenda? Ndio. Ah, basi sawa, kama Mungu amepanga mtakuja kuonana naye siku nyingine. Ila bidada pale analia kishenzi, unaambiwa. Muda sio mrefu unaambiwa kwamba begi la mshikaji likakusanya vitu na tayari kwa ajili ya safari. Mwamba anakuja kumwambia hebu zungumza kama ulivyoniambia kama unanipenda. Ndio, wakati Nimekaa pale ulisema unanipenda. Je, unanipenda kweli? Zungumza. Oya, bidada huruma zikaingia pale, shindwa hata kuzungumza. Basi mama akaona mambo asiwe mengi, akasema jamani, nashukuruni, sisi ngojeni tuondoke. Mtoto wangu, hebu mchukue kakako tuondoke. Basi tunaambiwa kwamba wakaanza kumchukua blaza na wanasepa hivyo. Oya, huu mzigo ni mtamu kishenzi. Baada ya hapo mwamba kana mwangalia tu pale Ijeoma. Ijeoma kamtupia kajicho fulani hivi kama mahaba, na mwamba kamtupia jicho moja hivi la kimahaba, na akawa anasepa pale. Amefika nyumbani akamwambia mama, ngoja nikusimulie ilivyokuwa. Wakati siku ile nimekwambia nimesafiri na ninarudi ni chizi, ni kwamba nilipigiwa na anko kwamba kuna sehemu inabidi tuonane kwa ajili ya kuangalia viwanja vya kampuni, lakini kumbe makusudi yake ni kuniua. Kwa wakati naongea na simu alitokea kwa nyuma akanipiga na rungu nzito kichwani na ndo nikakata moto. Ah, pole sana mwanangu, lakini kila kitu kiko sawa sasa hivi mama, kila kitu nakumbuka, kwa hiyo unaweza kujienda mwenyewe. Mchizi sasa hivi ufahamu umerejea, na hapa namwambia mama kila kitu sasa hivi kitakuwa sawa, lakini nahisi huyu ndo aliyemuua hata babangu ili alisi mali zote. Mama akasema sawa mwanangu, sijali, tutajua cha kufanya. Leo mzee ameitwa. Ehe, sasa leo nataka tupate suluhisho. Akasema suluhisho? Wewe leta tu msiba wa mtoto wako tuzike, mambo mengine yaje. Mdau mshikaji akawa anatokea hapa akasema kumbe wewe ndo ulimuua babangu na ulitaka kuniua. Mimi nimesemaje? Yaani nimesema hivi, wewe ni umekufa, wewe ni marehemu. Mjomba aamini kama mshikaji yuko salama. Basi mshikaji kumbe alikuja na askari. Akamwambia askari, mtu mwenyewe mhalifu mwenyewe huyo hapo, muuaji mkubwa. Sasa akaahidi hapa kwamba akitoka huko kituoni atakuja kuwamaliza wote. Sasa unaambiwa kwamba mjomba anakamatwa na anapelekwa lock up. Anakuja kumshukuru mtoto wake. Mtoto wangu nashukuru sana umepona, Mungu amekusaidia. Asante mama, nashukuru pia. Akamuao pale, na leo huwezi amini, safari yake kubwa ni kwenda kwa kina Ijeoma. Oya, utabiri wa Anita unatimia hapa kweli. Mshikaji anarudi kama alivyotabiri kwamba kama Mungu amepanga ni amepanga tu. Mwamba kama amekuja hapa akamwambia, ah, mpenzi wangu, najua tu sina haja ya kukutongoza, nisha kutongozaga afu nakupenda kinoma. Mwamba kweli anampenda Hisia, akampiga kisi moja mtakatifu na akamwahidi kwamba anaomba akamtambulishe kwa wazazi. Bidada akakubali. Leo hii ndio utambulisho. Basi amefika hapa, mama akasema hebu piganeni tuone busu. Piganeni busu bwana. Dada naye akasema ngoja nifumbe macho mie. Mwamba kamlamba busu. Mama ni makofi tu pale na vigelegele. Unaambiwa kwamba mimi sina cha ziada na huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu. Umejifunza nini kupitia hii filamu? Drop comment yako, unatazama mziki huu ukiwa wapi? Na kama mara yako ya kwanza kutembelea hii channel, bado hujachelewa mwanetu. Fanya kitendo cha kusubscribe, kulike, kucomment ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa hii channel. Bye.